Zenu. Mimi naitwa Wanyonyi na nilikuwa naomba kujieleza haki. Unajua ni vizuri mtu kujieleza. Hii Mombasa. Eh? Oh, ndo. Oh, pole. Ndio nilikuwa nasemaje? Naenda Nyali lakini haki sina fare. Nilikuwa naomba tu mnisaidie hata kama ni 20 bob tu. Nienda nipandie huko mbele. Leo sijapata mjengo haki. Mnihurumie haki.
Kusema kweli, side yangu sina pesa sasa hivi, sijapata mshahara. So on my side, yeah.
On your side. My dear, please. Saidia yako tu 20 bob haki. Eh? Only. Leo sijafanikiwa haki. Yaani unajua tu shida upata mtu. Nihurumieni ukweli, nihurumie kweli. Huyu amesema sayana na inaeleweka. Niwekee kwa simu. 07 91 86 33 82. Umeleta Wanyonyi, nafai kuletea Wanyonyi yako, umenisaidia. Shida unajua inapatanga mtu na umeniokoa. And may God bless you so much. Nimeleta Wanyonyi Daniel. Daniel Wanyonyi. Sawa, thanks. God bless you so much. May you never lack. May God entrust you with a lot of money. Sijui kuongea Kiingereza, I'm just trying so that you be a blessing. Sawa? Pamoja? Unaitwa nani by the way? Unaitwa nani?
Kaiza.
Oh, by the way, acha niwaambie tu ukweli. Si ati mimi ni mtu nimekuwa na shida. Mimi wanafanya kipindi kinaitwa social test, social experiment. Social experiment inamaanishaje? Like na pretend niko na shida, naenda kwa mtu just to test the act of kindness kwa watu. Unanielewa? Kuna msee hapo anauza mayai, nimeenda nikamwenjoy, nikamwambia sijakula for 3 days. Na akanipea mayai moja by the way, na mimi nikanunua stock yote ya mayai. Utanisearch kwa TikTok, Facebook ama YouTube, utasearch tu Apostle Dan Wema. Mimi naitwa Dan Wema. Unanielewa? Ukienda pale TikTok utapata account yangu iko na ya 1.3 million followers, Facebook niko na 1 million followers. So utaona videos mingi ambazo nimefanya whereby I don't know kama ushai come across such videos whereby na vaa matambara ama then I pretend niko na shida. So wewe ndio umepita mtihani wangu and I want to be a blessing to you. Huwa tunajaribu kufunza watu ya kwamba.